Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Uko nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana. Nikujuze tu kwamba siku ya leo ni tariki 8 mwezi wa 3 ambao ni sikukuu ya wanawake duniani. AC Company TV iliamua kujiunga na timu ya kina mama ambayo inamsapoti Mheshimiwa Jagger anayepatikana Pakiromoni, na leo hii walianza sikukuu yao ya kina mama, na hapa tunapoelekea tunaelekea ni kwa Mheshimiwa Jagger ili ushuhudie ni jinsi gani sikukuu ya leo ya kina mama iliamua kufurahi na kusherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo ungana nami ili ushuhudie mwanzo mpaka mwisho. Karibu tena.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kuhudumia.
Okay. Ni kama jinsi unavyoshuhudia wakina mama wako kwenye sare, wameamua kuvaa sare, na hapa ndipo tunapoelekea kuelekea kwenye ukumbi wa Papa Jagger. Hebu ngoja niambatane nao, na wewe pia mtazamaji usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia kina mama leo wameandaa vipi na watasherehekea vipi siku yao tariki 8 mwezi wa 3. Hebu karibu.
Okay.
Naam, ni kama jinsi unavyoshuhudia wakina mama wapo njiani na pia wameambatana na wababa. Haijamaanisha kwamba ni sikukuu ya kina mama ndio wababa waweze wakatunga mkono. Hapa tunakuelekea ni ukumbini anapoishi Mheshimiwa Jagger. Kwa hiyo endelea kufuatilia ili ushuhudie siku ya leo itakuwaje na wanawake hawa watasherehekea vipi siku yao ya akina mama duniani. Karibu tena.
Kwa kule mic iende kule. Zaki basi. Zaki.
Nilivyokuambia leo ni tariki 8 mwezi wa 3 ambao ni sikukuu ya akina mama duniani, na hapa tulipo ni kwa Mheshimiwa Jagger ambaye aliamua kusherekea siku ya leo pamoja na akina mama ambao wanamuunga mkono. Nikujuze tu kwamba Jagger ni mtu anayepatikana katika jimbo la Kivu hapa nyumbani kwetu Uvira, na yeye pia yupo kwa ajili ya kusapoti vijana wa Uvira na pia jamii inayopatikana hapa kwa Uvira, ikimaanisha wamama, watoto, wa baba. Na kama jinsi unavyoona siku ya leo wamama wapo kwa ajili ya kumsapoti na aliamua kuungana nao ili ashirikie siku yao kwa pamoja. Wamefurahi, wako wanacheza, wanakula, wanakunywa, na tupate nafasi ya kuhojiana na wawili au watatu wapate kutuambia ilikuwaje, walijiandaa vipi na kwa nini waliamua kusherehekea siku ya leo kwa kuenjoy kama leo. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili ushuhudie. Naam, kama jinsi nilivyokuambia, tayari ninaye mama mmoja hapa, tutamfahamu jina lake ni nani na yeye kwenye hili kundi ni nani. Karibu mama, habari yako?
Mimi niko mama Fitina Elena.
Kwa majina unaitwa nani?
Niko Fitina Elena.
Kwenye hii sherehe ya kina mama leo nakuona uko hapa kwa Mheshimiwa Jagger, wewe uko vipi kwenye?
Mie niko manake niko mama wa Jagger kwa kujua gisi ndamchagua. Yeye make iko, mimi niko mbele na yeye iko mbele na mimi niko nyuma yake.
Kwa hiyo Jagger ni mbunge. Kwa hiyo ninyi akina mama ni kundi lake au mliamua tu kuja kusherehekea siku ya leo?
Ni kundi lake tunakia kumsherekea yeye juu anatuitisha, yeye anatukaribisha tumsherekee.
Kipi ambacho unaweza kumwambia Mheshimiwa Jagger kufuatana na hichi ambacho alikiandaa siku ya leo ili kusherehekea pamoja na ninyi akina mama?
Tunamkuraje sana aendelee hii roho yenye iko nayo. Maana tunampenda sana, tunampenda sana. Na tuweze hata kumubagua hata kabisa. Tunampenda kabisa.
Leo ni sikukuu ya akina mama, kipi unacho cha kuambia wanawake wenzako?
Tunaanza baambia kabisa bamchague Jagger, basi mubague kabisa, bamchague naye apite, na sisi tuko na depute pa kwetu Uvira.
Hapa tulipo ni maeneo ya Kiromoni, vipi naona mkaaji hapa?
Niko Kavimvira.
Na Jagger alishawahi kukusaidia nini kama wewe kama mama alishawahi kukusaidia nini?
Anisha nisaidia, asha niuzia jola ya nguo. Wewe yani asha tupatia kila kitu mama, tunafurahi sana, tunafurahi sana.
Asante sana. Huyu ni mmoja kati ya kina mama ambao waliamua kusherekea sikukuu yao ambao ni sikukuu ya kina mama duniani. Ameshaongea kufuatana na sikukuu ya leo, ameamua kusherekea tu na kufurahi kwa sababu Mheshimiwa Jagger ni mtu ambaye alishamsaidia vile vidogo katika maisha yake na ndio vilimfanya leo hii aje kumchezea na kumwimbia. Kwa hiyo ambatana nasi ili kushuhudia ni wapi tutakapoishia siku ya leo. Hapa ni naye baba, licha ya kwamba leo ni siku ya wanawake, lakini naona na wanaume pia waliopo. Kwa hiyo tumfahamu huyu baba ni nani na kwa nini aliamua kusherehekea pamoja na wanawake. Habari yako kaka?
Mzuri mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Panglas.
Panglas. Leo ni sikukuu ya kina mama duniani, lakini na wewe kama baba uliamua kuambatana nao na isitoshe umefunga kikwembe kiunoni, ilikuwaje?
Mimi naambatana na wamama kusikukuu ya 8 Mars kufuatana niko mambo wa Jagger. Na mke wangu ni mambo wa Jagger. Siwezi nikaache kumsherekea.
Na wanawake siku zote kila mwaka wanakuwa wanapenda kusherehekea hii siku yao tariki 8 mwezi wa 3. Wewe kama baba unakuwa unaisikiaje? Kwanza unaiunga hii siku mkono au unaipinga?
Naiunga mkono.
Kivipi?
Naiunga mkono juu nina mke na 8 Mars na sisi tuna fete zetu. Ndio maana na mimi nikikuwa siku zangu na yeye ananifuata juu ni dume na dike.
Ulisema kwamba mke wako naye pia yuko katika hichi kikundi cha kina mama ambao wanamsupport Mheshimiwa Jagger. Ila leo umeamua kufunga kitenge kiunoni, kwa nini?
Na mimi namuonesha kama na mimi na furaha.
Kwa umeamua kucheza.
Ndio.
Kipi ambacho unaweza kuambia wanawake ambao walikuja leo kusherekea? Unaweza kuwaambia nini?
Sisi hao wanawake wote wenyewe wanasherehekea wote, kuna watu wana ba mume, kuna watu wa silbatere, kuna watu ba marie, ba mama betu beko hapa. Tumkamate Jagger na mkono mmoja.
Nilikwambia kuwa ndaongea na baadhi ya watu ambao wako hapa kwa ajili ya hii sherehe ya sikukuu ya mwanamke duniani. Nilishaongea na baadhi ya akina mama na akina baba. Kwa hiyo hapa ninaye bibi ambaye anapiga piga dance. Ngoja nipate kumsikiliza. Bibi, habari yako?
Mzuri.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Tabu Mwengengwa Sabina.
Naona leo umefurahi sana bibi. Una nini cha kuongea?
Niko kwa raha sana juu ya Jagger wetu.
Na tuambie. Alifanya nini?
Alitupatia nani ya kimama.
Leo ni sikukuu.
Raha ya mama, defile ya mama.
Leo ni defile wa mama, sikukuu ya mama. Wewe ulikamata.
Nilikamata mzuri sana na tupendeza sana.
Jagger aliandaa nini kwa ajili yenu?
Alaandawa juu mama wafike na kisha fanye kitu kitendeke mzuri sana na kisha tufurahi sana.
Bibi, una nguvu za kucheza?
Niko na nguvu na niko nacheza tangu asubuhi niko hapa.
Hebu cheza tuone.
Banilete wimbo mimi ndacheza.
Kama jinsi nilivyokuambia, niko na kina mama na leo ni sikukuu ya kina mama. Huyu ni bibi anasema alianza kusherehekea toka asubuhi mpaka saa hizi. Sasa basi anasubiria ni mziki tu ili apate kuendelea kuenjoy. Najua na wewe hata hapo ulipo unazidi kuenjoy kufuatana na siku ya leo ya kina mama. Ehe, cheza kidogo. Dada, wana dada njoo. Habari yako?
Mzuri,
Leo ni sikukuu ya wanawake duniani, unajisikiaje?
najisikia furaha.
Nini unacho cha kuambia wanawake wenzako?
Nina
Unaweza waambia nini wanawake wenzako kufuatana na hii tariki ya leo, wanawake duniani wanasherehekea leo hii Mars?
tunafurahi sie wote, tunashukuru kwa sababu tulifika leo Marse, Jagera katupatia mambo mazuri, tutakula leo kufete. Tunashukuru sana Jagera katuambia tukie kufete leo.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Licha ya kwamba leo ni tariki 8 mwezi wa 3, sikukuu ya mwanamke duniani, na tuliopo ni sehemu ya Papa Jagger. Ila nataka nikujuze kitu kimoja. Wenda utajiuliza kufuatana na mazingira ambayo umeyaona hapa. Ndio wamama wanafurahi, wanaenjoy, lakini kuna baadhi ya nembo zipo kwa lugha ya Kimombo zinaitwa drapo. Utajiuliza ni kwa nini hizo drapo ziko hapo na zinamaanisha nini? Ngoja nikujuze tu kitu kimoja. Hili drapo lina maandishi ambayo linaandikwa CRD, maana yake Convention pour la République et la Démocratie. Autorité morale wa kitengo hichi ni Christophe Mboso, président de l'Assemblée nationale. Président à l'intérim anajulikana kwa jina la Mavungu na vice président national ndiye Papa Jagger Musesambili, na ndio maana Papa Jagger aliamua kuungana na wanawake siku ya leo ili kuwaridhisha tu na kuonesha kwamba chama aliyomo ni chama ambacho kinawajali wakina mama na wakina baba na watu wote waliopo kwenye DRC. Sasa basi, wakina mama waliamua kuja hapa ni kwa ajili Papa Jagger anawajali, na nikujuze tu kwamba Papa Jagger ni umoja kati ya serikali yetu ya Kongo, anachangia hiki ama kile. Kwa hiyo unaweza kumuona kwenye vitengo vingine vya serikali, usimshangae, ni hicho tu ndio ilikuwa sababu ya kumfanya yeye asherekee na wakina mama kwa siku ya leo. Endelea kufuatana nasi ili ushuhudie tutakapoishia kwa siku ya leo. Karibu tena. Yeah. Hapa ninaye mama ambaye inasemekana kwamba yeye ndo mama leader de femme, si ndio? Hebu tutambulishe kwa majina watu wapate kuelewa na wewe uwatambulishe kwamba wewe ni nani.
Ndio.
Karibu.
Bo, mimi ni Eto Chantal, ninahusika na wamama, niko Ligue des Femmes mu Sud Kivu ya parti ya CRD.
Hebu tuambie kwa kirefu hii parti inamaanisha nini na wewe ndo mama Ligue des Femmes waliamua kukuchagua kwa nini? Una kazi gani ambayo unaifanya kwenye hichi chama?
Hichi chama ni chama cha amani na maendeleo. Hichi chama cha CRD, mimi ninahusika na wamama kwa mashauri mbalimbali na kwa kujiunga na wamama, wamama wananifurahia kwa sababu mimi ninawafundisha mafundisho mazuri sana ya parti yetu ya CRD.
Kwa kifupi unasema kwamba unakuwa unawafundisha mafundisho mazuri kufuatana na hichi chama cha CRD. Mfano,
Mfano, ninawaambia wamama CRD kuna wamama watulivu na CRD ni wamama wenye kujenga familia na kushikamana na wababa vizuri katika nyumba zao.
unakuwa na miaka ngapi katika hichi chama?
Mimi ninakuwa na miaka wenda 4 katika chama hichi.
Na wewe uko tu kama vile kiongozi kwenye miaka yote 4.
Ndiyo, mimi ninahusika na uongozi wa wamama katika miaka 4.
Leo ni sikukuu ya kina mama duniani. Kipi ambacho unacho cha kutuambia sisi wanawake?
Nyinyi wanawake antuka, ninawasemea aksanti sana na sikukuu njema cha wanawake duniani nzima katika mwaka huu wa 2200.
Kuna wanawake wanasema kwamba leo hawatorudi nyumbani na hawatopika kwa sababu ni siku yao. Je, unawasapoti ama?
Ninawaambia watarudi nyumbani. Yani ilikuwa ni sikukuu ya wamama ulimwenguni mzima kwa kujifurahisha, ila tutarudi nyumbani, tutakula, tutakunywa, tutacheza muziki na tutarudi manyumbani.
Hichi chama kina faida gani kwa wakongomani wote?
Wakongomani wana faida kwa sababu tutaendelesha nchi yetu na tutaishi vizuri katika chama hii ya CRD.
Kipi unacho cha kumwambia Papa Jagger yeye kama kiongozi ambaye aliamua kufurahi na ninyi wanawake siku ya leo?
Papa Jagger tunamwombea aksanti na Mungu amubariki kwa chama hiki ambacho iko ndani. Mungu amsaidie Aende mbele na sisi wamama wa CRD tuko nyuma yake.
Nimeona hapo jikoni kuna chakula, kuna vinywaji vimeandaliwa. Je, ni Papa Jagere mwenyewe ndo ameviandaa au ninyi wanawake ndo mmejichanga changa ili msherehekee siku ya leo?
Chakula hichi ambacho tumeandaa ni Papa Jagere amekiandaa kwa sababu ya wamama katika kundi ya CRD, na mavazi hii ambayo tunavaa kama tumependeza leo ni sababu ya Papa Jagere.
Asante sana.
Okay.
Mzuri kabisa.
Hebu jitambulishe watu wakuelewe.
Mimi ninaitwa kwa jina la Sikitu Maliabo Françoise. Niko mama wa watoto 6, naishi paka Kavimvira, Mwaveni Kalembelembe. Mimi ni mama Ligue des Femmes, naangalia mu axe ya Kavimvira na Rugenge.
Una wanawake wangapi kwenye hiyo axe ya kwako?
Mu axe yangu niko na wamama 300.
Wote wote wewe ndio unaongoza.
Wote wote mimi naongoza, hata na mjenese mimi naongoza wamama.
Wewe kama kiongozi ni ugumu gani unakuwa unawapata kwa wanawake? Maana wanawake wanakuwa na vurugu nyingi, lakini wewe kama kiongozi unaamua kuongoza wanawake, changamoto gani unakuwa unapata unazikuta kwenye hicho chama chenu?
Katika hii chama chetu wamama ninawatia morale, ninawaambia wamama il faut tuwe na bidii ya kutumika, ya kutafuta, hatupashi kusinzia. Na hivi kuna maendeleo fulani, il faut na sisi tuamuke, tusilali, tuwe tunaonekana na shie kuwa mbele. Juu zamani sisi wamama tulikuwa tunaregea baba njoo wa kila kitu, lakini kwa hivi na katika hii kundi inayoongoza kweli wamama wanakuwa watiifu, wenye kusikia, na tunafanya kazi kabisa kwa bidii sana.
Wewe kama mwanamke unaelewa nini kufuatana na hii tariki 8 mwezi wa 3 sikukuu ya wanawake? Nini unakielewa?
Hii tariki 8 ni sikukuu yetu sisi wakina mama dunia nzima. Hata kama ni sikukuu yetu, wanatuambia ile sikukuu ina nani ni 50% shi wa mama na wa baba, lakini kama ni ile 50% wanatupa, haiko sasa juu ni sikukuu yetu sisi wa mama njoo tugandamize wa baba. Hapana, tunapasha tu wati na tunajua ni sikukuu yetu kabisa. Tuna furaha sana sana. Zamani tulikuwa tunasherehekea hii sikukuu ya le 8 Mars, lakini tunashukuru kwa hivi tunaanza sherehekea hii sikukuu yetu ya le 8 Mars.
Zamani wanawake walikuwa washerekei tariki 8 mwezi wa 3 kwa sababu walikuwa hawajapewa uhuru, lakini toka mwanamke alijua tariki 8 mwezi wa 3 ni siku yake, kipi ambacho ulikiona kinabadilika kwa mwanamke?
Tuliona kabisa kuko changement, kuna mabadiliko. Mbele tulikuwa tunafungiwa macho, tulikuwa kabisa hatuerevuki, na hivi sasa tunaona kabisa ni jambo njema kabisa linatukujia si wa mama, na
Mwanamke ameamka, anaweza kufanya chochote kile ambacho mwanaume anaweza kukifanya, ni kweli?
sivyo.
Utofauti bado uko wapi? Maana wanasema tumepewa pasenti 50-50, yani mwanaume kama anaweza hiki na mwanamke anakiweza, lakini wewe unasema bado tumekosea wapi si wanawake?
Kuna kazi ambayo sisi wanawake tunaweza fanya na kuna kazi ambayo sisi hatuwezi faa.
Mfano
Mfano, mimi mwanamke kweli naweza nunua vazi, ninaweza kununulia mtoto vazi, ninaweza kupendezesha nyumba, lakini kuna kitu kimoja mimi mwanamke siwezi.
kama kitu gani hicho ndo mimi nataka nikijue.
Unataka ukijue?
Ndio.
Hakuna siku mwanamke atakuwa juu ya mwanaume.
Asante sana. Pia leo ni sikukuu ya wanawake na tuko sehemu anayopatikana Papa Jagere. Hapa ndo ameshafika ukumbini na wamama wamesimama kumshangilia kwa jinsi gani atakapotoa hotuba yake, na tusikilize ni kipi atakachokiambia wanawake. Viongozi wameshafika, waalikwa walishafika, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumsikiliza kipi atakachokiongea. Kwa hiyo endelea kufuatilia ili tupate kusikia kiongozi ataongea nini na ni kipi atakachokiwaambia wanawake kwa siku ya leo ya sikukuu ya mwanamke duniani.
Mimi mwenye kusimama hapa ninakuwa cordon provincial wa jeunesse, yani nasimamia jeunesse kuanzia Bukavu mpaka Fizi province mzima, mimi ndo naangalia ile jeunesse. CRD viva! Nachia president federal wa ville d'Uvira mwenye anasimamia CRD hapa Uvira na Fizi, anashimama nafika hapa na kupresente ingine komite yote. DJ à la musique, karibu.
CRD viva! CRD viva! CRD viva! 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 Tutaenda, hatutarudi. Asante sana wamama na wainvite wote.
Naamini kwa siku ya leo kila mtu anaona bamama hapa gisi banafurahi. Naamini nyinyi wote muko na furaha nyingi sana. Hii mwezi ni mwezi yenu. Tusisikie peko mama mwenye alilia hii mwezi aseme baba alinipiga. Asante sana. Tunaingia ku kipindi cha kukaribisha watu wakubwa wenye tuko nabo hapa. Na juu ya hiyo nikiwazi ni furaha sana kuona CRD inaweza pokea watu wakubwa hapa ku journée ya leo. Na juu ya hiyo tunakaribisha Papa Vice President National wa parti, Papa Jagger Musesambili. Karibu sana. Tuko na wakubwa wengi sana hapa. Tutaenda pia kukaribisha na kureconnaître présence ya mama Ligue des Femmes, hein, Marie, hein, njo wa Genre et Famille, Mama Marie. Yeye njo mama Genre ya province ya Sud Kivu. Si njo vile mama? Aha. Nyuma ya pale tutaenda kukaribisha pia president wa jeunesse ya Uvira na ekipe yake yote, Papa Chako Changu. Basi na kwa hiyo nyuma ya hapo tutakaribisha wengine bote benye beko hapa, na vraiment tutaomba kila mtu mwenye iko hapa, tunayua mko na vyeo vingi, tuko na wapasteri, tuko na bengine benye wanatumika mu gouvernement na bingine na bingine. Tutaomba msimame juu wa mama wa CRD wawasalimie. Nitaenda pia kukaribisha ekipe yote ya CRD Uvira. Bosi tabambia basimame juu ni watoto wa nyumbani, na nayua watu wote hapa ni CRD Uvira, ila kamati ya Uvira tunaishukuru sana kwa siku ya leo. Mama Ligue des Femmes, uko wapi? Viva!
Pamoja na Jagere
Tutaenda mbele, hatutarudi nyuma.
hatutarudi nyuma.
Mama huyu kwa wenye habamuyui
Amjambo wa mama. Hey.
njo mwenye anasimamia Ligue des Femmes hapa Uvira mu CRD. So mama,
Mama Eto Chantale.
coup de chapeau. Coup de chapeau, ungali utakuwa na neno lakini coup de chapeau.
Amjambo Mokonzi. Ndakuwa na neno nyuma. Ningali kwanza mkuizine kule vile. Hey. Vitu vingi.
Fanya make sure vitu vyote viko sawa, utakuwa na wakati yako, tutakuita tena. Karibu na asante sana.
Ndio, aksanti. Karibu wageni. President, mnamuona huyu papa president wa bajene Kavimvira mzima.
Basi bila kupoteza muda, mnajua kama leo haiko le 8. Najua wamama wanapendaka célébrer siku ya wamama le 8 dunia mzima, lakini tulisemaka na mnajua mwe peke bamama ba CRD, tulisemaka ile siku ya le 8 hakuna gisi tuicélébrer juu hatutakuwa na muda. Après kutembea kutoka hapa mpaka kumeri batu watachoka. Kumbe tuitie à l'occasion ya ile siku, tuitie leo, na ndio maana tuko hapa leo. Alors mimi sitasema vya mingi kwa juu ni siku yenu, tunataka tuwasikie wamama, na juu ya ile mwenye atatusemea wa kwanza ni mwalikwa wetu maalum, Mama Jare Sud Kivu, karibu Mama Marie.
Wamama oye! Wamama oye! Mimi wamingi wananijua si vile? Mimi naitwa Mama Marie Mitila Ponga. Mimi naangalia wamama wa territoire ya Uvira na ville. Tunatetea haki ya mama na mtoto na jamaa. Haiko tu mama na bwana na bwana, tunatetea haki yake. Walituambia kama hii mwezi ni mwezi yetu, si vile wamama? Lakini msiko munaitikaka vile. Mwanamke tangia kuumbwa kwa dunia, mwanamke alikuwaka tu. Haiko vile wamama. Mungu aliumbaka Adamu na Adamu akaya kujiretrouver iko yeye peke akufurahiaka. Na saa yenyewe mwanamke naye alikuwa kutoka mubavu wa mwanaume, mwanaume akacheka, si vile wamama? Mwanaume akacheka. Maana yake tangia kuumbwa kwa ulimwengu tunakuwaka tu. Donc tusikuwa tunaitika seme ni mwezi wa wamama. Mwanamke anakuwaka tu fasi yote kwenye mwanamke haiko vitu havitaendeka. Haiko vile wamama. Mimi nawaza kama tulipewaka hii siku haikukuwa seme tulikuwa hatuko. Siku ya le 8 mars ni siku yenye mwanamke alipashwa kuikala chini na kuikala na kuwaza. Haiko vile wamama. Wamama wanatesekana bababa. Bamama banapata shida mingi sana. Wamama wanahangaika. Wamama wanakuwa wasinistre, wanalala mumahema. Wamama hawana nafasi ya kuikala. Ilikuwa wakati yetu ya kuikala, ya kufanya plaidoyer na kurevendiquer madroit yetu. Wamama oye! Ndio maana tulipewaka ile siku. Ni siku wenzetu wanawake wa Ulaya walikalaka chini wakasema haki ya mwanamke iheshimike. Mwanamke angelike anapigwa saa nyama. Mwanamke hana thamani. Wamama wakasema hapana, inapita kipimo. Ni sherti wamama wasimame, watembee, waombe haki yao. Njo maana ya le 8 mars. Haki ya mwanamke Uvira haina thamani. Mwanamke hana thamani. Wanaume mpaka leo, kwa zamani mwanaume ndio alikuwa na, lakini kwa leo mwanamke haistahili tena kupigwa. Wa baba. Wa baba oye. Wa baba oye. Mwanamke haistahili tena kupigwa. Hivyo vilikuwa vya zamani. Mwanamke anapaswa kuwa protégée. Kama mwanamke haiko fasi vitu haviwezi endeka, haiko vile mama. Ni siku ya kurevendiquer madroit zetu. Na tutazirevendiquer aye. Kuko modèle ingine wa mama nao hawajui kulomba droit zao. Tuingie ngambo na ngambo. Wamama wengine hawajui kulomba haki yao, anapenda intimider mwanaume. Bongo yako. Biblia inasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume, haiko vile mama, lakini sio esclave wa mwanaume, ni msaidizi. Kama uko ndani ya nyumba yako, bwana anakamata boy, maana yake nafaa ule boy akusaidie, si vile? Na sisi tuko wasaidizi wa wanaume, hatuko wa esclave ya wanaume, hapana. Na we mwanamke hauko kichwa cha mwanaume, hapana. Mwanaume ni kichwa tu, upande ushuke na droit de l'homme yako na uzunguruke, mwanaume ni kichwa tu, si vile wa mama? Ni sherti umheshimie, ujifunze gisi ya kurevendiquer madroit zako. Unatafuta kulomba super, uangalie stratégie, nitamwendea ule baba modèle gani nimulombe super, nitamwendea modèle gani nilombe zilizopendwa. Lakini wanawake wa leo, droit de la femme nipati, unakuwa bata kupati, bata kufukuza, kisha utakuwa unalalamika lalamika, c'est droit. Hapa na droit de la femme ni kuangalia ma stratégie.
Angalia stratégie gani utarevendiquer madroits zako. We sa vile mama wa mama oye. Tukaingia ndani ya Biblia, nawaza mnajua historia ya Esther, si vile wa mama? Esther alitumikisha stratégie ya kufika kwa bwana yake. Vasti alikuwa mwanamke wa bunyumba, lakini juu ya kiburi akapoteza unyumba wake wa mama. Wa mama oye! Vasti alipoteza unyumba juu ya kiburi. Esther akaolewa ndani ya ile bunyumba. Na sasa aliolewa ndani ya ile bunyumba, alijifunza stratégie ya kuenda kwa bwana yake. Stratégie yake ilikuwa ni maombi. Wamama oye! Ule mtoto mwanamke aliolewa ndani ya ile nyumba ya mfalme, lakini hakuna siku alisogeleaka ule bwana. Ule bwana alikuwa mbali sana. Akajifunza stratégie gani nitasogelea bwana yangu. Mko nasikia wa mama? Akaingia ndani ya maombi. Akaambia naba kwetu, na makuku, na mandege, tuingie ndani ya maombi juu nipate gisi ya kufika kwa bwana yangu. Munaona stratégie alitumikisha wa mama? Akaingia mu maombi. Akaomba, akavua nguo zake za kifalme, akavala magunia, ni mwanamke. Akasema nitamfikiria bwana yangu je? Ngoja niingie mu maombi. Sasa aliingia mu maombi, kisha siku tatu akatoka ndani ya maombi, akasimama akaenda kutafuta bwana yake. Na saa bwana alimuona tu akasema Esther yule anakuya. Wamama oye! Na pale pale ule mama akapata neema ya kupokelewa na bwana yake. Alitumikisha nini? Stratégie. Stratégie ya kulomba, ya kurevendiquer droit zako. Droit zako hautazilomba na komba. Hautafuata bwana yako unaanza pigana naye. Oh, unanitesaka. Batakufukuza. Utabakia unahangaika. Hey, ukienda mbaya batakufukuza, utabakia mbarabara. Na bana wao wengine banakuambia Vasti walimfukuza na kukatoka loi ya kusema mwanamke wote atajikomporte sa Vasti afukuziwe, na akafukuziwa, na Esther akarécupérer bunyumba. Ni wakati ya mama kuikala chini kurevendiquer droit yako. Una revendiquer kwa nani? Utaenda kwa autorité, utaenda kwa bwana yako, utaenda kwa mkubwa hapa, unaambia sisi wa mama wa Kiromoni. Il faut avoir des stratégies. Senye mkubwa naye anasema hawa wamama walikuja na adabu, walikuja na stratégie, ngoja na mimi nibebe malalamiko yao. Lakini juu unafanya tu kikwembe kia ajabu, njoo na kia kule watakupatia. Wamama oye! Ni mwaka huu ni wamama kujifunza tufanye nini. Wamama wa Uvira wanatesekana sana, wanaenda kumashamba wanabakwa, mwanamke ana samani, wanakuwa wasinistrés, wanakuwa wadéplacés. Ni nini? Tujifunze gisi ya kurevendiquer madroits zetu. Kwa hiyo sina mengi sana, nashukuru sana na mimi nafurahi sana tunaonana, na mimi nasema asante sana, merci beaucoup.
Viva pamoja na Mboso, pamoja na Jagger, pamoja na Rodrigue, pamoja na Richard, pamoja na wote. Asante sana. Kwa hiyo nikiwazi mlishasikia speech nzuri sana. Mulisikia vyenye jeunesse lisema. Unaweza kuwa na nabii na usijue kama iko pembeni yako na usimkubali. Unayua ukikuwa na nabii na usimjue na wala kumkubali, ninaamini ni shida kubwa sana. Sawa sawa na Yesu gisi alisema, nilikuwa na ninyi hamkunijua. Basi tuamini kwamba A partir ya leo tutajua nini tukoemo. Hiyo njo conseil ya jeunesse ya Uvira. Mama president adjoint wa nani wa ligue, nilikuwa si ya kuona lakini nakuona iko sawa, ulikuwa unafichama quelque part sijui wapi, lakini karibu na naamini wa mama wa CRD wanakupenda sana, ninaamini wanakupenda sana mama president, na wote sema neno
Ndio
Utawahimiza moyo sana wa mama,
kama kawaida.
waambie neno nzuri.
CRD viva! CRD viva! CRD viva! CRD viva! Viva, viva, viva! Mbona mchangamuki wa mama ni nini? Hamuna furaha? Ah, mbona kabisa mnaniregeza? Nilikuwa najua nikisimama hapa kabisa wamama watakuwa changamoto. Hamoni kama tunapendeza? Neno la kwanza natoa kwanza jambo kwa Papa Jagger, lingine kwa mama Jacques Marie, karibu sana, na presida wetu wa jeunesse ya Uvira na wapastere na mkutano wote, nasema karibuni nyote. Sasa mimi mbele ya kusema ndajitambulisha kwa maana wengi hawanifahamii. Mimi naitwa kwa jina la Skitu Maliabo Françoise. Mume wangu na anaitwa Lwesu, nina watoto 6, naishi paka Kavimvira. Mimi ni mama adjointe wa axe ya Kavimvira. Na dirige Kavimvira na Rugenge. Pale nina wamama wengi sana, hata mujenese. Mimi natumika mngambo ya jeunesse. Mimi ni vice president wa wamama, tunahusika na mambo mbalimbali pale. Sasa tuna furaha kubwa sana tena sana kwa Papa Jagger. Wakati tulisikia se kama le 8 mars tutafanya marche, tukasema kabisa Papa Jagger Mungu amubariki na endelee. Na sisi wamama tuko nyuma Papa Jagger. Muna furaha! Muna furaha! Papa Jagger tunasema uko mbele na sisi wamama tuko nyuma yako. Tutashikanana bega kwa bega. Asante.
Asante mama, asante sana. CRD viva. Naamini kama hata huku Kilomoni.
Wamama oye! Wamama oye! Na mimi nashukuru kwa kunipatia, nashukuru papa president wetu wa basinistrés kwa kunipatia neno. Yeye ndio balimuita, yeye ndio angepasha kushimama hapa, lakini ananipa neno, namshukuru baba. Mimi nataka kujiprésenter, mimi ndio mama Lydie Muganja Deborah, mimi ndio chef de site wa basinistrés hapa CPGL. Bon, kwa niaba na mimi tunakia kusherekea hapa na niko na basinistrés bengi bako hapa. Basinistrés bote karibuni bote ba mama njo bako hapa. Na mimi tunashukuru Mungu kwa kuwa na sisi tunasherekea hii sherehe ya hapa kwa Papa Jagger le 8 mars. Tunashukuru tulidéfiler naye, tuko nyuma yake, yeye iko mbele na sisi tuko nyuma yake, na sisi tunamuunga mkono. Tunashukuru sana baba. Na muzidi kuendelea, mkuwe mnatukumbuka papa, uko natukumbuka, ukumbuke basinistrés. Najua pia na uko sinistré. Ona gisi mai na yala hapa, uko sinistré wa kuenea. Na uko kuliste yangu. Ninashukuru sana Papa Jagger. Tukamatane mkono kwa mkono, si basinistrés hatutakuachilia. Woko sinistré mwenzetu na sie tuko nyuma yako. Sawa, tunashukuru Mungu.
Karibu.
CRD viva! CRD viva! Wajene tuko na sisi kama vile jeunesse ya CRD tunatosha shukurani sana katika siku ya leo. Shukurani ya kwanza tunaipatia president wetu wa jeunesse Maître Chako Changu. Tunasema Mungu akubariki kwa sababu wakati mnainvite baba na anajiprésenter ni neno akawami sana.
Munasikia mwe peke gisi aliparvenir kufika hapa, hakujua iko naenda wapi. Peut-être bangelimwambia kwenye iko naenda hangelifika. Angeliangalia anavala mbaya, alikuwa muligala, lakini shie bajene anatuchia nguvu kuona presence yake, tunasikia furaha sana ndani ya moyo yetu. CRD viva! Tunasema tena shukrani tena kuona sisi wajene tuko na mama yetu mzazi, mama wa kwanza wa Uvira, Mama Marie. Mungu akubariki sana, kwa sababu malezi yote ambayo tuko nayo ni malezi ya nyinyi wa mama. Education yote, mashauri yote, bila nyinyi wa mama sisi wajene hatuko. CRD viva! Tunamalizia kusema kwamba maneno yote yamekwisha kusemeleka, wamekwisha kutuambia mengi, tumekwisha kuyasikia, lakini sisi wajene tunashukuru sana kuona na sisi msherehe yenyu wa mama tulipata ile accès, ile opportunité ya kuwa invité. Tunatosha moyo wa shukrani mbele yenyu na Mungu awabariki. Amena. CRD viva!
Tutaenda mbele, hatutarudi nyuma. Pamoja na Jagger, Tutaenda mbele, hatutarudi nyuma. Pamoja na Rodrigue, Tutaenda mbele, hatutarudi nyuma. Pamoja na Richard, Tutaenda mbele, hatutarudi nyuma. Hamjambo wa ndugu. Nashukuru sana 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 wamama wote kushiriki, kufika kui kikao yenye tuko nayo. Nashukuru wamama balienda kufanya défilé na kurudia mpaka hapa. Nashukuru mama wa kwanza wa province yetu ya Sud Kivu, Mama Marie, kukuya kusherekea na shie. Banasema kusherekea na shie. Na washukuru mwe wote, wamama wote. Wamama muko wazazi yetu, wamama mwe ndio bitu yote juu yetu sie. Kama mwe amupo, sisi hatupo. Tunawashukuru kutuzaa, tunawashukuru kutuvumilia mubyote benye biko. Tunawashukuru sana na tunasema tena aksanti. Sasa tangia asubuhi wa mama muko munapigana juu tupate hataka kitu kidogo. Mie sitakamata wakati mingi, nataka wamama kwanza wakule waishi nini, ingine yote tutayazungumuza baadaye juu wakati inaenda. Nawapigia aksanti.
TV mpaka sasa hivi najua bado uko kando ya TV yako ili kushuhudia ni jinsi gani sikukuu ya kina mama siku ya leo imeandaliwa pamoja na Mheshimiwa Jagger. Sasa basi, umeshafuata hotuba zote za viongozi na wa rais wa vijana na wengine wengine. Sasa hivi nikujuze tu kwamba tuko katika muda wa msosi. Wamama wanahitaji kula na watakaoanza ni viongozi pia, ili waoneshe mfano bora kwa waliowafuata siku ya leo. Kwa hiyo huu ni muda wa msosi, hebu tuendelee kuenjoy sisi wote. Shukrani. Habari yako?
Mzuri mama.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Naitwa Richard Murefu na Bihugo.
Hebu tukufahamu vizuri kwenye, naona umevaa nembo fulani, hebu tupe maelekezo kufuatana na nembo ambayo umevaa shingoni.
Mimi ndiye president fédéral wa zone na donc territoire na ville ya Uvira wa parti inaitwa CRD kama gisi unasema, njo parti cher ya honorable Papa Mboso, president wa Assemblée nationale.
Asante sana. Na chama chenu kinasaidia jamii nini?
Chama chetu ni chama cha familia, kinasaidia nation congolaise, kinasaidia population congolaise mu materitoire na mu mavile zote mu République ya Démocratique du Congo.
Leo ni sikukuu ya kina mama dunia nzima. Wewe kama baba, nini unacho cha kuongea?
Siku ya leo kwa kweli naamini sisi wa baba hatungelisema ni siku kuu ya wamama tu, ila tu kitu naweza sema ni siku yenye tumechoisir juu ya kupermettre bamama bacélébrer pamoja na sisi, lakini sisi ndani ya chama chetu et surtout hapa Uvira na mu république muzima Tunahimiza watu wote wajue ya kuwa kila siku iwe siku kuu ya wamama, kwa maana bila wamama siwazi kama tunaweza kuwa na nation ya namna gani, kwa maana wamama njo fondation ya familia, wamama njo nguzo ya familia, na ndio maana tunasamanisha wamama sana katika parti yetu CRD.
Na chama chenu cha CRD kipo, najua ni chama cha siasa, si ndio?
Ndio
Kina maana gani leo mpaka kisherekee na wakina mama?
maana ya kusema tushirike pamoja na wamama ni kwa maana tunawaheshimu sana na tunawapatia valeur. Alors, ukipatia mtu valeur ni mzuri, kila mtu mwenyiko karibu yake ajue, na ndio maana tumesema acha tusherekee pamoja na wamama siku ya leo. Ndio maana tu, hakuna ingine. Kwa juu tuko na maparti za mingi sana hapa, lakini naamini kama wengi hata mu mafamilia zetu watu wengi hawapatii wamama valeur kama gisi wanavyostahili.
Vipi wamama wako leo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya siku yao? Na je, mlishawahi kupata nafasi ya kuwaweka sehemu moja ninyi kama wana CRD ili kuwaelewesha kiundani kufuatana na chama chenu?
Ndiyo tunafanya hiyo kazi kila siku, tunaifanya kila siku na tutaendelea kuifanya, na ndio maana uliona tuko na mama Ligue des Femmes, presidente wa Ligue des Femmes iko pale na kamati yake ya kuenea. Ndiyo maana tunamshindikiza mara kwa mara ili wamama wajue ya kuwa CRD iko na wamama wajue ya kuwa wako na droit zao nao zenye wanapashwa pewa katika familia na katika societe nationale.
Mwaka kesho tunaelekea uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi, na sisi wakaaji wa Uvira tutegemee nini kupitia chama chenu?
Ninaamini chama chetu ni chama kama vingine, ila tofauti tu chama chetu ni juu ya maendeleo.
Kwa hiyo tutegemee nini?
Tegemea maendeleo itakuwa kama chama chetu kinakuwa elected, kinapita kuwa kinapitisha wadepute. Tutaenda na slogan yetu yenye tuko nayo, na slogan yetu yenye tuko nayo ni ya maendeleo katika nchi ya Kongo, sana sana kibinafsi hapa Uvira junjo kwenye tuko na sisi.
Asante sana.
Asante mama.
Habari yako mama?
Mzuri mama.
Samahani nimekuta kunaongea, lakini niliona kwamba ni muhimu mimi kuongea na wewe kufuatana na cheo chako hususan kwa kina mama. Kwanza ujitambulishe tukujue wewe ni nani.
Mimi ni Mama Marie Mitila Ponga na tete haki ya wamama, jamii na watoto ndani ya tarafa la Uvira na vile ya Uvira.
Vizuri sana. Naona kwamba kwenye kitengo cha wamama wewe ni mtu mkubwa na sikukuu ya kina mama una vingi ambavyo unaweza kuvihadisia mwanamke apate kujielewa. Hivyo tukupe nafasi tu ya kuongea.
Unaona, mwanamke anajizarau, mwanamke hajui kama iko na thamani kubwa. Mwanamke ni mtu anaweza kila kitu, anazaa, analea mtoto, analea baba. Mwanamke ni nguzo la nyumba. Ni sherti tu mwanamke haya comprendre kama hayaelewa kama iko na thamani kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana kufika hapa na kusherekea na wamama. Vraiment inanipatia furaha sana, na sikukuwa na wazia, kwangu ilikuwa sa vile surprise, lakini mimi nashukuru sana.
Kwa hiyo wanawake tujikubali na tujiamini kwa sababu tunaweza.
Mwanamke anaweza mama, hatutajikubali juu tumepewa mamlaka na Mungu. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwa dunia, mwanaume alijikuta iko yeye peke, amekosa mtu mmoja, ule mwanamke. Unaona? Donc mwanamke iko capable kurenverser dunia, iko capable kuchanger boussole ya nchi. Donc tunaweza kila kitu, mwanamke anaweza. Mwanaume hawezi akaishi ama akaemerge mudunia bila mwanamke. Na ukiona mwanamume iko bien, iko anaenda vizuri, anavaa vizuri, donc unajua nyuma yake kuna mwanamke mwenyewe anamsupport.
Asante sana mama. Nimesikia mengi kupitia mama kiongozi ambaye anasimamia wanawake tarafani Fizi na Uvira yetu njia. Kwa hiyo ametuonyesha kwamba wanawake tunaweza, sio tukaekae tu tunasema da bila mwanaume mimi siwezi. Acha nipate nafasi ya kuongea na kiongozi mwenyewe Jagger, maana nimemwona yuko hapa. Lazima niambie tu mawili matatu machache kufuatana na siku ya leo, maana kama tuko hapa ni kwa sababu yake. Yeye ndo anatufanya tuwe hapa, yeye ndo ametufanya tu enjoy, yeye ndo alifanya wanawake leo tujikubali, tujiamini. Kwa hiyo habari yako kiongozi?
Asante sana mama.
Kwanza watu wanasikia sikia tu wamama wanaimba, oh Papa Jagger, oh uende mbele tuko nyuma yako. Sasa labda watazamaji watajiuliza, Jagger mbona tujamuona? Hii ni nafasi ambayo watazamaji wetu watakuona na wakusikia. Hebu tupe neno moja tu ya furaha kufuatana na siku yetu sisi wanawake.
Na nashukuru sana mama kuona munafika kutuona, na mimi nasema sikukuu njema ya wamama.
Asante sana.
Wamama muwe na moyo, muwe na moyo, muwe ndio wamama zetu. Sikukuu njema ya wamama.
Nilisikia kuna mtu amesema kwamba wasinistre ni wale wahanga wa mafuriko, wakasema kwamba na wewe ni mmoja. Je, ni kweli?
Kweli mama, na mimi ni mmoja wa watu wa mafuriko. Nadhani unaona hali tu ya fasi kwenye tuko, tunaipamba pamba kidogo, lakini ndani na sisi ni watu ya mafuriko.
Asante sana. Kwa hiyo una kipi cha kutuambia sisi kama wanawake siku ya leo?
Kitu mimi naambia kama wanawake kwa siku ya leo, nawaambia kama wamama muendelee kutuvumilia, muendelee kutuchunga na sikukuu njema ya siku ya wamama.
Mwaka kesho tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo chama cha CRD tujipange vipi, au ninyi mnatuandalia surprise gani mwaka kesho?
Mwaka kesho nadhani kutakuwa uchaguzi. Mwenyezi Mungu akajalia kutakuwa uchaguzi, na mie najitolesha kwa Deputation Nationale gisi nimeitolesha kwa 2018.
Kwa hiyo tujiandae kivile kabisa, yani kura zetu tuzipange au tuziachie hivyo hivyo?
Mama, na waombeni kura.
Hiyo ni sauti ya Papa Jagger. Natoa shukrani zangu za dhati kwake kwa hichi alichokifanya siku ya leo, na Mungu amzidishie, maana kazi anayoifanya hapa tarafani kwetu Uvira ni kazi kubwa sana, anatujali kufuatana na kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo niseme tu shukrani zangu za dhati zimfikie mheshimiwa, na tuko wote. Haya. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Najua leo ni tariki 8 mwezi wa 3, sikukuu ya mwanamke duniani, na ndio ilikuwa sababu kubwa ya sisi kuwa hapa. Ulikuwa nami mwanzo hadi hapa nilipoishia. Acha nikwambie tu ya kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Kwa hicho alichokifanya Mheshimiwa Jagger kushirikiana na akina mama kwa siku ya leo ni jambo la muhimu, na mmefata vingi ambavyo viliongelewa kufatana na sikukuu ya leo. Acha niseme tu shukrani zangu za dhati ziwafikie watazamaji wetu na pia wale ambao wana moyo wa kutusapoti kwa hichi ama kingine. Kwa hiyo ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana, kwenye upande wa kamera alikuwa Akanako. Tukutane kwa majaliwa siku nyingine. Bye bye.